Jambo na karibu mwanamichezo wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024. Taarifa kutoka kule nchini England ni taarifa ambayo inahusisha klabu ya mabingwa wa ligi kuu ya RBC, ya ligi kuu ya EPL kule nchini England, ambapo ni Manchester City, ambapo taarifa imeweza kuibuka ambapo kuna sintofahamu juu ya swala zima la Erling Haaland, ungekumuita jini moja kati ya mastrika ambao alisumbua sana katika upande wa ligi kuu kule nchini Ujerumani kwa maana Bundesliga, akichezea Borussia Dortmund na baadaye akaweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Manchester City. Lakini klabu ya Manchester City inataka kuweza kumtuliza Erling Haaland kwenye kikosi chao, wakipanga kumpa dili jipya ili kuweza kubakia Etihad kwa muda mrefu. Haaland ameshinda taji ligi kuu nchini England kwa msimu miwili mfululizo tangu alipotua Man City kwa ada ya pauni milioni 51 akitokea Borussia Dortmund kwenye dirisha la majira ya kiangazi mwaka 2022. Mkataba wake wa sasa umebakiza miaka mitatu ndani ya Manchester City. Kwenye mkataba huo wa sasa imeripotiwa kuwapo na kipengele kinachomruhusu mchezaji huyo kuondoka kujiunga na timu yoyote nje ya England ambayo itakuwa tayari kulipa ada ya pauni milioni 175 kwenye dirisha hili la usajili, na kiwango chake ama ada yake ya uhamisho kitakuwa kinapungua wakati mkataba wake unavyozidi kupungua. Na kwa sasa Manchester City tayari imeanza maandalizi ya kuishi bila ya kocha Pep Guardiola, ambapo wanaamini Mhispaniola huyo huenda asisaini dili jipya wakati ya ahadi hili sasa itakapokwisha. Na kumekuwa na ripoti mbalimbali kwamba hata mkurugenzi wa soka la Manchester City Txiki Begiristain naye pia ataweza kuondoka klabuni hapo. Kutokana na hilo, Manchester City haitaki kujiweka katika presha kubwa, na ndio maana imeweza kupanga kumpa mkataba mpya Erling Haaland ili azidi kubaki kwenye klabu hiyo ya Manchester City kwa muda mrefu. Manchester City imeshinda mataji 6 ligi kuu nchini England ya kipindi cha misimu 7 ya mwisho, huku ikiweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kule England kubeba ubingwa huo kwa misimu 4 mfululizo. Kwenye kikosi hicho cha Etihad, Pep Guardiola ameshinda pia taji la ligi ya mabingwa Ulaya, kombe la FA mara 2 na kombe la ligi mara 4 kwa klabu bingwa duniani na Europa na pamoja na Super Cup. Kuhusu Haaland, mkataba wake wa sasa anashukiwa kulipwa pauni milioni 400 kwa wiki. Hivyo Man City bado wanaendelea kuweka mipango ya kuweza kumshawishi Erling Haaland kuendelea kubakia Man City kwa ajili ya kuendelea kubeba makombe mengine katika msimu ujao. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.